Alikiba, alafu ukamtaja na Harmonize. Au wote watatu umetamani kuona timu zao, yani let's say Alikiba anapiga ngoma ya Diamond na Diamond wanacheza ngoma ya Alikiba kama sikosei, na kwa Harmonize. Kipi kinakukera kwenye ushindanishwaji wa hao watu watatu, kitu ambacho ukaona unatamani hizo timu zife, wakati wengine wanatumia kama wanaona kama ni fursa kwenye muziki, inachangamsha muziki na inakuza? Tuanzie hapo.
Yeah. Wakati naandika wimbo wa burudani nilikuwa najua kwamba naandika kitu ambacho hakiwezekani, lakini mawazo yangu yalisimama na kusema kwamba nakumbusha. Unajua kuna kitu ambacho hakiwezekani na kuna kuwakumbusha binadamu kukumbuka. Ni sawasawa na watu kama watu wa dini, viongozi wa dini. Mtu anaweza kawa na mambo yake mengine, lakini anapokuja kwenye swala la dini anaongea kufata misingi ya dini, kwa sababu binadamu, mimi naamini kabisa Mwenyezi Mungu anapenda upendo. Mimi nilikuwa nakumbusha watu kupendana. Bifu, kuna bifu tofauti, kuna bifu ya biashara na kuna beef personal. Mimi sipendi kuona beef personal. Hakuna kitu kizuri kama kuongea ukiwa bado uko hai. Beef personal inapelekea watu kutokuzikana, kitu ambacho kwa sisi Waislamu sio kitu kizuri sana. Kwa hiyo mimi nilichukua nafasi yangu kuandika wimbo wa burudani kukumbusha kwa